Tunatengeneza uhamisho hewa. Mtoto kafaulu sekondari au yuko shule ya msingi, mnajifanya mnakwenda eti kuchukua uhamisho. Yule mtoto anasema kama hapa anapelekwa eti Sumbawanga kusoma. Huko Sumbawanga shuleni afiki, na shule ambayo anasoma hapa Kate hayupo. Kuna sehemu fanyaje umempeleka. Hizi kesi tunazo, tunazijua. Na wengine ikitokea serikali imegundua kuna tatizo, jeshi la polisi likichukua hatua kupeleka kesi mahakamani, mtoto mnamkimbiza, yaani mnamfukuza mtoto au mnampeleka mbali, alafu mnakwenda polisi, mtoto kapotea, simuoni, ili asiende mahakamani. Sasa sikia niwaambie na ujumbe wenu. Alitakiwa mwanasheria hapa aje awaambie. Wiki moja iliyopita tulikwenda Kirando. Kuna bodaboda mmoja pale anaitwa Osama Kamatete, lakini kuna mwalimu mwingine wa shule ya msingi Mwanakulia. Tumekamata, tumesukuma ndani. Tena hatujasukuma ndani yeye, tumechukua kaka, dada, wa ule mkwe, baba, mama wote tumesukuma wapi? Ndani. Sasa hatua itakazofuata ili kupambana na hali hii, kwa sababu sheria zipo, na hapa alipaswa kuja mwanasheria awape elimu. Mimi naamini hivi, nani hapa asiyejua ya kwamba mwanafunzi wa shule ya msingi au sekondari hapaswi kuolewa? Nani asiyejua? Nani asiyejua kwamba mtoto chini ya miaka 18 tena mwanafunzi haruhusiwi kupata mimba kwa maana ya kuolewa na kuishi na mume ama kuozwa? Nani asiyejua? Mnajisaulisha au viburi? Yaani unajisaulisha, unafikiri serikali haipo. Mkikaa hapa Kate, mkikaa Mwenge, mkikaa huko, mnafikiri kwamba serikali hakuna. Sasa nataka niwaambie, mimi katika vitu ambavyo niamua, mimi siwezi kuwa mkuu wa wilaya ya Nkasi mjanja kabisa, eti wanafunzi wanaolewa mimi niko hapa. Hiyo siwezi. Yaani nitasema hivi mpaka dakika yangu ya mwisho, hatutokubali serikali ya wilaya ya Nkasi watoto waolewe, watoto waache shule kwa sababu ambazo ni za makusudi. Mimi pamoja na viongozi wenzangu wa jeshi la polisi na kimewasikia, tumeamua kubadilisha tabia yenu kwa mujibu wa sheria. Tutakulazimisha ufuate nini? Sheria kwa mujibu wa nini? Kwa sababu ambacho kinafanyika ni makusudi. Sasa naomba mkirudi nyumbani mpeleke ujumbe huu kwa wenzenu kwamba serikali ipo na serikali imeamua na sheria zipo, tutazisimamia kwa utaratibu. Mwenyekiti wa kijiji, mtendaji wa kata, mtendaji wa kijiji, mnajua pale kuna mwanafunzi kaolewa, mmekaa kimya, kamata weka ndani. Ndio tutakaa sawa. Mtendaji wa kijiji unakaa pale, mtoto wa jirani nyumba hii kaolewa, mwanafunzi wa shule ya msingi, wewe unakaa hapa kwa mtendaji, kazi yako ni? Watendaji simameni.
Unakuta mzazi anamleta mwanga mbele mtoto, ushahidi unakuwa umekamilika, lakini baadaye tunapowaita kuja kutoa ushahidi, mzazi hatuonyeshi ushirikiano. Tunaomba mtusaidie ili kesi zetu ziweze kufanikiwa mahakamani. Naomba sana mimba, lakini mzazi anakuwa anajua binti mwanaume aliyempa mimba, lakini anamwambia umtaje fulani kwa kuwa ana uwezo fulani. Tunaomba umtaje mtuhumiwa halisi ili tuweze kumkamata na afikishwe mahakamani.
Sababu watoto wetu sio nanilii chanzo cha kujipatia kipato. Tunaomba mtusaidie ili tutokomeze ukatili wa kupata mimba za utotoni.
Mimba. Tuna kesi tunafikisha mpaka kubwa kiasi, lakini kaone ni kesi ngapi zinazokwenda mahakamani, wanamalizana, wanapewa kile si wanahitaji, kile kinaitwa cha lela, si cha utu hicho, wanamalizana. Alafu ukija anakwambia mtoto alishasafiri. Tunahangaika, tunafika, unaambiwa mtoto alishaenda, hata hatujui alikoenda, aliumwa ugonjwa wa kienyeji huko kwa mganga wa kienyeji. Basi sasa kwani tutafika hapo? Sasa tuko serious, sawa sawa, eh? Tuko